Aliyejificha kwenye ndoa ya mtu ni pamoja na matendo ya siri aliyonayo. Andika, inakusaidia hata kama inauma, andika. Kuna mama wengine walikuwa wajinga sana. Tanisamea tu, ujinga sio tusi eh? Hivi mama, unampokeaje binti yako ambaye ana mume uliyekula posa yake, mahari yake, unaona kabisa ana mume wake, alafu anakuja na mwanaume pembeni, anamwambia mama, huyu nani wangu nje, baba karibu. Karibu. Yaani maana yake mama kahaba na uzao wako ni kahaba. Mama, unajua siri ya binti yako ambaye ana mwanaume mwingine nje. Maana yake mama kahaba. Samahani, naongea maneno magumu kwa sababu ni adui aliyejificha. Hii inaitwa adui aliye nini? Aliyejificha. Mtoto wako anapokutana na mateso, wewe namba moja ni wewe. Laana ikifika ya kwanza nakupiga wewe, na kama una mabinti zaidi ya mmoja, maana yake hayataishia mmoja, wataendelea, kwa kuwa wewe mzazi ndio uliyepanda roho ya ukahaba kupitia kukubaliana na ukahaba. Mara nyingi hata mabinti kuharibika. Mama, mnajua uongo ni kweli? Narudia mama, simu, uongo ni kweli? Toeni sauti, uongo ni kweli? Adui wa kwanza wa binti yako leo anapoteseka ni wewe mama. Kwa nini? Haingii akili binti yako anavunja ungo na masufuria, wewe hujui. Anavunja ungo na masufuria, anaanza kuruka huko juu, antena inang'olewa kacha, wewe hujui. Inaingia kwenye akili, elewa neno antena. Kioo kinavunjwa cha TV ya mwanao, eti mama mzazi hujui kama kioo kimefanya nini? Kimevunjwa. Unamwita, njoo mwanangu, ende ambie. Kwani aliyevunja ile decoder nani? Sisemi kwa babako, oh, Jumanne anaanza na uongo. Aliponichukua kwenye pikipiki, tulipoenda. Mabinti ni waongo. Mama anamficha. Mwanao anaumwa homa bwana, tumbo tu la usichana hilo. Kumbe biashara imeishia hapo. Tayari baada ya kupona yale maumivu, sikiliza, adui aliyejificha anaanza kudhihirika. Anatembea na mtu fulani. Anatembea na mwingine. Orodha inaongezeka. Binti ana miaka 18 ashatembea na wanaume 360 na nusu. Ana orodha. Punda anamjua, ng'ombe anamjua, nguruwe anamjua, kuku anamjua, bata anamjua. Kwa nini asimdhihaki mume wake atakuja kumuoa? Kwamba wewe unalima mabamia. Elewa neno unalima mabamia. Naongea kwa nini tarimo? Naongea uongo kweli? Kwa nini asimdhihaki? Maana wakati huo ashakutana na ng'ombe, na punda, na nguruwe, na farasi. Anakutana na mke ambaye analima mabamia. Elewa hili neno. Hawezi kukaa kwenye ndoa. Adui aliyejificha kwake ni tabia za awali alizozianza kwa mama yake na baba yake. Mama akaona ni sawa. Kwa hiyo adui anaanza kupenyeza nguvu ya uadui, ya uharibifu. Unaanza kusema ameroga, shangazi yake amemroga, bibi yake. Wewe ndio mama mchawi namba moja.
Amen.
Mwambie mwenzako hiyo ya kwako. Leo hii binti yangu akue haribike mama yake asijue. Si mama yake anaeleze vizuri. Na mimi binti yangu sitaleti tuongea na mama yako, mimi nakukalisha chini nakupa dozi utajua wewe. Yaani hata huyo wakue sitegemei eti wala wajana wanajua wenyewe. Huyo akikua sitegemei tena kumwambia mama ongea na mwanao. Tamtolea fulani eh. Pa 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 kwa utachagua kusuka au kunyoa, utajua wewe. Na ukiharibu mimi leo tumalizane. Sio mimi ninayesema, Biblia inasemaje? Mwana mwenye hekima toeni sauti. Mwana mwenye hekima, bali mwana mpumbavu toa sauti wote. Mwana mwenye hekima, akina mama nisikie sauti. Mwana mwenye hekima, bali mwana mpumbavu, bali mwana mpumbavu. Sio mimi, ni neno la Mungu. Kwa adui aliyejificha roho hii kwa watoto wetu wa kike ni adui namba moja. Ni tabia za siri ambazo wazazi wao hasa mama wanajua. Mama alipokea mwanaume, inawezekana mwanaume anakuja nyumbani kwako, eti mama, huyu rafiki yangu anakuja kutambulisha rasmi. Utovu wa nidhamu na adabu. Time. Yaani kienyeji tu mwanaume anakuja nyumbani kwako, mama unampokea, karibu baba, basi.